Ajeni watu wangu wa nguvu, I hope mko fit, pia mimi niko fit guys, as you can see. God amekuwa na mimi, God amekuwa like akini protect, God amekuwa na mimi all the time manze. I really appreciate him for that. Najua wase wanashtuka sana kuona like sasa hii nimeanza kufuata Mungu. Yeah, it's true because nimekaa chini nikaona like without God then maisha yangu itakuwa ngumu sana. That's why I've just decided, eh? Despite chenye nimekuwa nikifanya, whatever I've been going through, like sasa hii nimeamua kufuata God manze, at least nione life yangu ikichange because kuna huyu msichana, I think you all know that msichana anaitwa Shan. Huyu msichana tangu msichana change to God, mambo yake imekuwa fiti manzee, and nimekuwa like na ile wivu ya kutaka kukaa kama yeye, unacheki, because nimekuwa nikifuatilia mambo ya giza, ushetani and all that, but nimeona like naangamia. That's why I've just decided that kufuata God, and I'm very sure that I'm not going like to regret. That's why like kuanzia I think yesterday henceforth like nataka kuamini Mungu, kama ni kwenda church niende church, nikuwa nasoma Bible, like praying each and every time so that God can always be with me. Shanice tangu atoke the other side of the ungodly, zile vitu alikuwa anafanya mbaya mbaya, like azimfurahishi Mungu. I think you all know that alikuwa yule msichana wa ushetani, zile marings zenye alikuwa, I think you all know that alikuwa na maisha, the rings zilikuwa za ushetani. Like after kuombewa na Pastor Peter aliweza kuchange. Tangu hiyo siku then amekuwa ni ule mtu amekuwa akijituma, akiaminia God, yeah? Hadi kwa comment section nilikuwa na like mnamcongratulate just because that aliamua kufuata Mungu, unacheki. Then still kuna huyu msee anaitwa my friend Calvo the guy. Huyu msee alikuwanga pia anaamini mambo ya ushetani. I think you all know that ashaenda kwa waganga pia, yashinipeleka huko, but at long last akachange, akaombewa na pastor akachange. Na and Calvo the guy, he's my friend, eh? Na ni msee nimekuwa na yeye, nimemsoma soma manzee, tangu achange to God, akafuatilia mambo ya God, ni msee amekuwa very successful, eh? Hata kama alikuwa amepoteza doo zake manzee, just at the end of the day aliweza kusamea Maxi na kumsamea, life yake imekuwa fit. Like na nilikaa chini nikajaribu kuimagine huyu msee alikuwa amepoteza doo mingi kuniliko, unacheki, alikuwa amepoteza doo mingi kuniliko to I think 2.4 million, but aliweza kusamea huyu msichana alikuwa anaitwa Anita, na kumsamea sasa life yake inaendelea poa. Very, very soon like I think atarudi US, unaona, like life yake imeanza kuchange completely, unacheki, meaning that in God there is a, when you trust in God things can change, and it is true, and I'm sure that Calvo the guy will never regret. So people have been like tell me that niachie msichana anaitwa Shanice do yake, and I think that is what I'm going to do because I just need peace with people. Si story ya kushinda kukorofiana na wao, kushinda kusukuma na wao for long manze. Juu hata msichana mhurumia sana, hana parents, hana wazazi, eh? She has nothing at all, hata hana job manze. Sahi anakalishwa na Mr. PL, and Mr. PL, may God bless you, may God bless you. So mmekuwa mkiinsist sana ni pastor kuja niombee. I've already talked to Mr. Brighton, akaniambia ataorganize pastor kuja niombee manzee, and nakaa ni story na kuna the chains zenye ziko na my mama kuja azichome, aziombe, azichome, and like then life yangu I'm very sure that it is going to change. Juu nimechoka na hii story manzee, kila time manzee, like tunashinda kusukuma na my mom, my dad, kukorofiana each and every time manzee, hadi ikafika mahali like ukawa like hatusikizane na my dad. Juu nakumbuka hata after kutoka cell manzee, babangu aliniambia like niaje nisiwahi kanyanga nyumbani manzee, eh? Nisiwahi kanyanga nyumbani, like nimefikia mahali nikaona like my dad, eh? Like sina baba mzazi. Why? Because my dad himself, he's not recognizing me at all, man. Inaudhi bana. So and I'm very sure that guys, you also so happy. Juu kuna ile video ya jana niliweza kuupload, ndio na wasee wakinicongratulate sana manze kwa kuchange, like hadi wengine kuna sijui wakisema ni aje, hata wengine wakaanza kusema like wamesubscribe to my channel na hawajawahi, just because that ati nilikuwa msee wa kiburi. Niliona kwa comment section wasee wakiniambia mimi nimekuwa msee wa kiburi wa kujifanya like kichwa ngumu, but I just want to assure you that I've changed manze, and just from now henceforth guys, yeah, I'm very sure that you're going to comment that huyu kijana ameamua kufuata God, ameamua kuwa humble, because the Bible says that when you humble yourself, God will lift you. That's what I'm going to do. Like saa hii nataka kuwa like Bible ikuwe my like ni ile kitu itakuwa karibu na mimi each and every time. Like nikiwa na hard time manze, nachukua Bible nasoma manze, nasoma some verses zenye zitakuwa zinani guide, unacheki, zinani guide, then naomba juu nataka God akuwe karibu na mimi, because nikikaa mbali na Mungu pia atakaa mbali na mimi, unaona? And I'm very sure that hata msichana kuja kumwachia hiyo pesa manze, God pia God mwenyewe pia atanitafutia zingine, atanitafutia other ways vile naweza pata doo zangu. Yeah, because I'm still hoping that maybe nitarudi Qatar manze nifanye kazi, because I'm still young and I'm very energetic. I can also look for money and even more money than hiyo yenye nilipoteza manze. Na pia msichana anaitwa Shanice pia na mwisho the best manze, quick recovery, unacheki. So pia nataka kwenda nimtafute manze, if possible nimuombe msamaha nisamehe manze. Unajua mtu kukaa na kinyongo manze, so the moment akijaribu kukumbuka manze the pain she is undergoing, eh? Obvious the moment ameweza kunifikiria manze, hasira nini, like hiyo ni kama laana tu manze. Juu mi sahi sitaki grudge na mtu yeyote manze, so itabidi nimeenda nimtafute manze, nimuombe msamaha chochote chenye nishamfanyia, hata kama ashanikosea nataka nimuombe msamaha manze. Life yangu ikuwe tu, yani ikuwe tu laini, juu mi sitaki shida na mtu manze. So the thing, pia niende nitafute my dad manze, nikae chini na yeye manze, nimwombe msamaha manze, at least manze nipate blessings manze za my parents manze, because I really need blessings from my parents. But nataka naona maisha yangu ina shine bana, juu nimekuwa ule msee like kiburi each and every time manze, kujiingiza kwa mambo ya ushetani manze. Na nimekaa chini nikafikiria, nikaona niaje hata nikifanya hizi vitu zote, hata hizi vile nimekuwa nikizifanya like hazijanipeleka mahali, it is only losing manze. Na spend pesa kuanza kutafuta vitu zingine zenye haziwezi nisaidia, because I can remember very well kuna ile day manze, Calva the guy ashanipeleka kwa mganga, nilitonga domo manze, akanipeleka huko, and at the end of the day nothing again, mean that kwa shetani like hakuna mafanikio hata kidogo. Na hii ni advice kwa wase wenye wote, kwa msee yote mwenye atani watch maybe, yeah. Hii ni advice. Kama unajua naamini mambo ya shetani, kama unajua naamini mambo inahusikana na shetani yote, maybe unataka maybe uone kama uta gain, you are going to gain nothing, totally complete. And I'm assuring you that you're just wasting your time and just turn to God, tell God that you are a sinner, like atakusamehea, and then just get devoted to him, because in God there is and in God you will never regret at all, at all. So guys, mi sina story mingi ama nini nini nini. I just wanted to say that congrats to all of you who have always been advising me, all who have always been telling me the way to go whenever I'm stranded. Like nimekuwa msee, like hata ile kuna ile time nilikuwa nimefika mahali nikasema like niwe Shanice just because.